Tunazidi kufuatilia na kuweza kujua hali ilivyo. Studioni ninao wanaharakati vile vile na vile vile viongozi wa kisiasa ambao nitakuwa nikizungumza nao. Steve Nderi ni kiongozi wa Gen Z Gen Zote Alliance ambaye tupo naye studioni. Vile vile ninaye Betty Waithera mwanaharakati na vile vile Njoki Gashana ambao ni mwanaharakati wa haki za jamii. Niwakaribishe sana studioni.
Asante.
Kuanza tu na kauli za ufunguzi kabla ya kwenda kwenye pumziko fupi, tuzungumzie suala la hali ilivyo kwa sasa jijini Nairobi kabla ya kuja kwa nini watu wanataka kujitokeza. Nianze nawe Njoki. Hali ulivyoiona kwa leo, bado vijana hatujawaona. Je, ni kama wamesusia maandamano ama baridi imewashinda?
Hatujaona vijana lakini tumeona polisi, kwa hivyo maandamano yako. Sijui kama ni polisi walikuwa wanaenda kuandamana ndio wamefika mbele ya vijana ama vijana wanangoja baridi ishe, lakini maandamano yapo. Ni sisi sasa tujue vile tuna define maandamano ni kusema nini, lakini with the presence ya polisi pale town you can tell wameanza maandamano yao. Serikali imeshaanza maandamano yake, inangoja wananchi waingie.
Kwa hivyo maandamano ni ya nani?
Maandamano ni ya wananchi. Wananchi ndio hata katiba imepatia kila Mkenya haki ya kuandamana, haijawapatia wanaharakati peke yake ama wanasiasa peke yake haki. Haki hii ni ya kila Mkenya katika kifungu cha 37 pale kwa katiba. Hakijasema ni ya wanaharakati. Kwa hivyo Mkenya yoyote ako na haki ya kwenda kuandamana, na maandamano ya leo ni ya Wakenya ambao wanahisi wana vitu ambazo hazisikilizwi na the only way ni wakitoka kwenda maandamano.
Bila shaka tutazungumzia haya ambayo hayasikilizwi. Steve Nderi.
Asante sana Yeri. Kwanza ni kuwasalimu wananchi wa Kenya ambao wanatusikiza, na niseme ya kwamba leo nimepata ya kwamba hakukuwa na ile traffic kubwa sana hata tulipokuwa tunakuja, na hiyo ni kuonyesha ya kwamba besides the fact that maandamano ilikuwa imeitwa, sijaona ile numbers ya kawaida. Na nimesikia ya kwamba opposition wamejiondoa katika hii maandamano, and I want to also believe ya kwamba ni wao walikuwa wamesema ya kwamba wataita haya maandamano, and I feel ya kwamba tumetoka ile enzi ya wanasiasa kuita maandamano. Sasa tuko katika enzi ya sisi wenyewe wananchi wa Kenya kujitokeza katika maandamano, na tuliona yale 2024, 2025 Sabasaba na June 25th, wakati sisi tulijitokeza kwa hiari yetu, lakini inaonekana ya kwamba wananchi wameanza kususia maandamano ya wanasiasa. Kwa nini? Wakati 2024 tulijitokeza haswa vijana tukafanya maandamano yetu ya finance bill, tuliona ya kwamba wanasiasa walikuja pamoja na wakafanya deal zao na wakatengeneza serikali mpya ambayo ilikuwa tu serikali yao tu ya kuendeleza kutufinyilia sisi wananchi. Kwa hivyo raundi hii, yes, tuko na shida na hii swala la mafuta kuongezeka bei, kwa sababu nakubaliana na viongozi wengine ya kwamba hii 16% VAT inafaa itolewe yote. But the truth is, hiyo ni kazi ya wabunge wetu, na ni clear ya kwamba wabunge wetu hawajakuwa.
Steve, nakuja huko kwenye mafuta, kwenye hizo ushuru, tutakuja hapo kuyazungumzia haya.
Naam. So niseme ya kwamba naam, niseme ya kwamba inaonekana leo wananchi wamesusia, lakini kwa maoni yangu wananchi wamesusia kwa sababu maandamano imeitwa, na tunaweza sema hatuoni aliyeita maandamano, lakini ukweli ni ya kwamba wanasiasa wamechangia kuita haya maandamano na wananchi wameona ya kwamba hatutatokea tena maandamano ya viongozi ambao wako pale kujitafutia.
Bila shaka kadri Steve Nderi anavyoongea tunaona kwamba maafisa wa IEBC pale wanafungasha virago vyao ambavyo nikizungumzia ni zile vifaa vya biometriki ambavyo vimekuwa vikitumika katika usajili wa wapiga kura wapya. Kwa hivyo ni kumaanisha siku ya leo imetatizika kwa baadhi yao ambao walikuwa wanafaa kujifikisha pale, iwapo hujajisajili, kumaanisha kwamba siku ya leo wamelazimika kuondoka kwa sababu hali ni ya ati ati, haijulikani iwapo Maandamano yataanza, maandamano yapo, maandamano hayapo, kwa sababu tunaona kweli alivyosema katika ufunguzi wake Njoki, polisi wamejitokeza. Polisi kujitokeza ni dhahiri kwamba kuna wasiwasi kwamba maandamano huenda yakafanyika. Betty, IEBC kufunga kama vile inaashiria kwamba lile lengo limeanza kutimia.
Naam, kwanza ni shukuru sana kwa nafasi hii.
Karibu sana.
Na tena niseme kwamba maandamano yaliitwa na Wakenya, hakuna mwanasiasa yoyote ambaye aliitana maandamano. Na matukio yanayoendelea kwa sasa hivi, kwa sababu nilianza siku yangu mapema, nimesafiri kutoka Murang'a County hadi hapa. Kusema ukweli, maandamano yapo kwa sababu watu wa Murang'a County ni wachache, ni magari chache zimeweza kupenya ili kuingia wapi, ili kuingia na jiji la Nairobi County. Kulingana na vile nilikuwa CBD nimeona, nashukuru ni yake maneno kidogo hapo ya kimombo kidogo. Vile nilikuwa CBD nimeona IEBC pale hata hawakuwa nikifika pale CBD.
Bila shaka.
Kwa hivyo vile ilikaa ni kama mvua imeishaisha, wakaanza kukuseti vibango vyao na mamba stay workstation yao ndio wakuwe hapo. Kenye kiko na kenye najua ni kwamba mvua imenyesha sana. Na Gen Z nikiobserve na nikiendelea kuangalia hapa naona kwamba youth wako tayari kuandamana leo, na haswa vile wamesitiza biashara ya kawaida pale town, kwa sababu vitu haziko vile hukaa kawaida pale. Magari ni machache yanahesabika. Kuna ule uoga bado, wale watu huenda kazi najua hawajaingia kazi leo ya. Kwa hivyo ningesema aje, maandamano yapo na ile yenye inaendelea pale hivyo CBD ni go slow. Ndio maana wale IEBC officials wamefunga kwa sababu ya nini? Article 37.
Ndio.
Yeah.
Maandamano kama haya ambayo kweli si yenye cheche kali, lakini yanakuwa polepole, ni kwa sababu ya kuna uoga, kando na kwamba kumekuwa na mvua, ama vijana pia wanahofia ile kamata kamata kama tulioiona tayari waliojitokeza washakamatwa na polisi walitangaza kwamba maandamano haya ni haramu.
Na vijana, najua youth ama vijana wa Kenya si waoga, na najua kwamba ni mvua ndio imesitiza jambo lile, kwa sababu kuna wale ambao pale wa Thika Road kuna watu ambao wamejiunga, kuna vikundi vikundi, ukiangalia pale mtandaoni utaona hivyo ambao wameanza kufanya mambo yao. Athi River kulikuwa na wengine. Kwa hivyo kupenya pale CBD, na pia naarifiwa kwamba kuna goons ambao wana kulingana na semi wamepangwa na Gaucho ule ambao wanakataza watu ku access Ronald Ngala.
Hatuna ushahidi wa huo, lakini itakuwa ni kauli za
Hatuna, ni semi. Ndio maana nimesema ni semi ziko huko. Watu wanapiga kelele wanasema kwamba kuna goons ambao wanafungia watu wapi Ronald Ngala. Kwa hivyo watu wako na watu wanaelekea kule CBD.
Naam.
Na polisi wamejitayarisha ndio. Kwa nini? Kwa sababu wanajua maandamano yapo na uoga hakuna. Uoga hakuna. Ni mvua huenda
Njoki, nimeona umetaka kuchangia hilo.
leta tatizo.
Nataka kutofautiana na dada yangu hapa kwa sababu maandamano siku hizi, wakati wowote mama yangu anaona kuna maandamano yamepangwa mahali, kitu cha kwanza yeye hufanya ni kunipigia simu.
Bila shaka.
Wewe, naona kuna maandamano, unapanga kwenda maandamano? Kwa sababu katika nchi hii siku hizi kwenda maandamano inamaanisha unaweza rudi ama ukose kurudi. Na hiyo ni kitu ambayo imeweka Wakenya uoga zaidi. Ndio Wakenya wanataka kujitokeza, lakini wameshatambua kuwa wako na serikali ambayo haina uoga ya kuwaua, haina uoga ya kuwashika na kuwaekelea mashtaka ambayo hayapo. Ha? Kwa hivyo mahali ambapo tuko na mahali ambapo tumefika, Wakenya ndio wako na uoga, wanataka kutoka nje kwenda maandamano, but wanaogopa, je, nikienda maandamano nitarudi? Na no wonder unaona kuna hiyo tashwishi bado watu wanataka kusoma rada kuona, je, ni sawa kweli mimi kwenda ama nikae nyumbani nipige kelele nikiwa hapa mtandaoni. Yeah.
Kelele za mtandaoni zinaonekana kutumika zaidi katika maandamano ya mwaka 2024 2025, na tulivyoona pia kumekuwa na hizo hisia, lakini kwa mtazamo wangu sijaziona kwa nguvu fulani kama ile ya mwaka 2024. Zipo kweli, wako wanaosukumana tujitokeze, lakini msukumo sio kama ule wa mwaka 2024 kwa sababu hakuna msukumo ama hakuna ajenda kubwa zaidi ya kuandamana ama ni nini?
Niseme ya kwamba msukumo upo, tumekasirika sana ya kwamba Hata nchi ya Tanzania na Uganda mafuta bei yake iko chini, lakini serikali yetu imeona ya kwamba wananchi wa Kenya hawadeserve fair prices. Kwa hivyo msukumo upo wa kujitokeza, wa kuandamana, na wananchi wako na ile hasira, na tumeona ya kwamba hata katika mtandao vijana wamejitokeza, wameandika, lakini ni vizuri niseme ya kwamba hata kama msukumo haujafika ule wa 2024, 2025, vijana wameerevuka na wananchi wameerevuka. Katika maandamano yetu ya 2024 na 2025, kiongozi mmoja wa wale walikuwa wanatuita tutokee maandamano, kiongozi mmoja wa wale wanaita wananchi sasa wajitokeze maandamano, alikuwa anatuambia ya kwamba tusijitokeze wakati ule. Kwa hivyo wananchi wamerealize ya kwamba kuna namna ingine ya kubadilisha mambo katika Kenya, na ndio maana vijana wametokea na vile tumeona wanataka kuchukua kura, kwa sababu tumerealize ya kwamba hakuna haja tujitokeze tufanye maandamano tuuliwe ili viongozi kadhaa waende wapatane pale katika boardroom wafanye deals. Kwa hivyo wananchi nadhani wamefika mahali ya kwamba wamechoka kujitokeza, kuuliwa, kupigwa kwa sababu ya wanasiasa. Na ndio maana tunasema ya kwamba sisi kama vijana naam, tunaona nchi inaenda vibaya, tuko na ule msukumo wa kujitokeza, lakini tukiangalia wale ambao wanatuongoza pia ama kutuonyesha ya kwamba wao ndio wanataka kutoa hii serikali, maoni yao ama sera zao zinafanana na zile pia za wale ambao wako katika serikali. Kwa hivyo ni vizuri niseme ya kwamba the truth is inspiration ya kujitokeza. Tuliona kwamba kuna wananchi walikuwa wanasema ya kwamba tukiona vijana wa viongozi hawa wa opposition wakiwa wamejitokeza maandamano, pia sisi tutajitokeza, kwa sababu kama niko sure, niko na uhakika kama viongozi wa opposition hawangejitokeza kusema wanataka maandamano, sisi vijana tungejitokeza, kwa sababu tumejua kuseparate wakati tunajitokeza kuserve interest za wanasiasa na wakati tunajitokeza kwa interest zetu sisi wenyewe. Kwa hivyo bado tuko na June. Sisi June utaona ya kwamba tutajitokeza kukumbuka wale vijana wetu waliuliwa. Sabasaba tutajitokeza tena kukumbuka ile siku ya Sabasaba. Lakini hii raundi hii tumejua ya kwamba where do we give our energy?
Lakini raundi hii kuna chanzo fulani. Wacha nipate pumziko fupi, nikirudi tuje tuanzie hapo.
Now.
Kunacho chanzo. Je, hichi chanzo kinakidhi msingi wa kufanya maandamano? Ndio ni swali ambalo tunakuja kuliangazia katika jisaa lijalo, lakini sasa tupate pumziko fupi, tuelekee madukani.
Tunasema hakuna kungoja tena, watu wangu, tunazungumzia ligi inayopendwa kote duniani, the best of the best, ligi ya EPL
Estevao stretching.
msimu mwaka 2025-26 ndani ya Redio Maisha kama kawaida.
Incisive move with
Wajua, tumesubiria sana, mambo yamebadilika. Kuna Sesko, kuna mchezaji kwenda kwa jina Gyökeres, Ekitike anawaka moto jamani.
Hugo Ekitike, less than
Taswira yote tunachora ndani ya Radio Maisha, maanake tunasema kwamba ndo nyumbani kwa ligi kuu ya Uingereza.
Fine strike from Kevin.
Tuko mbele pamoja, yaani ligi msimu huu atakayeshinda simjui, lakini mwenye hatashinda namjua.
Spilled by Mbeumo, saved by Jordan Pickford. Mbeumo again.
Hey, Radio Maisha, home of EPL.
We value your feedback and welcome your comments, queries, and complaints regarding our content. You can get in touch with us via SMS on 22151, call 0719 012 111 or 0732 142 000, or email feedback@standardmedia.co.ke. Our PO Box number is 30080-00100 Nairobi, or deliver to our offices at Standard Group Center, Mombasa Road, Nairobi.
We have a variety of suits. We're ranging from plain suits, normal day-to-day 9 to 5 suits.
We also make African wear, vitenge. We also make Kikuyu wear, traditional wear. I actually started this business in uni. In my second year, an uncle of mine gave me a machine. So I didn't have a shop, and I have these two machines. So what I did, I took them to the house. So I used to sit on the bed and tailor on that small machine. Young people that are willing to go into this business of fashion, I usually say that the hardest thing is to start. Just start. I promise you, things will fall into place.
Karibu katika sehemu ya tatu ya taarifa hizi ambapo tupo katika taarifa za yanayojiri. Nataka tuelekee katika bunge la kitaifa tena tuweze kusikiliza kile ambacho waziri wa usalama wa ndani Kipchumba Murkomen na inspekta jenerali wa polisi Douglas Kanja wanaliarifu kamati ya bunge ya usalama, hususan kutokana na kuibuka kwa wahuni ambao wamekuwa wakitatiza mikutano ya kisiasa. Vile vile umesikia kutoka kwa Beti, wahuni wamepangwa katika baadhi ya maeneo kwamba kuweza kutatiza baadhi ya maandamano, na si leo tu, hata mwaka jana tuliona baadhi ya wahuni ambao walikuwa wanashambulia wale ambao walikuwa wanataka kujitokeza kuandamana. Hebu tusikilize yale yanayoendelea katika bunge la kitaifa.
Because I will give you an example, Waziri. In your last address to Parliament, you recall a member making wild allegations about a boundary of Changara. That Changara division belongs to his constituency. The member for Sirisia raised that issue, and the speaker did direct and asked you to be able to clarify. Indeed, the member, instead of waiting to get your clarification, goes ahead to start hovering around another constituency, Teso North. And you are aware, Waziri, I did come to your office. I wanted to follow the law. Now, delay to act on this brings a gap. And the gap is, Waziri, where these formal institutions fail to act, definitely informal institutions come in, and particularly on goonism, where maybe a political leader feels insecure in an area. And I'm sure our chair, who is the incoming governor of Narok,
Your question, Kapondi.
is aware when he's threatened, he will want to come with what we call, you rightly called, these are people who will protect.
Yeah.
But really, this goonism has to stop, and we urge you to stop. But we want to ask you, if it is financial, this committee can provide you funds. And if it is non-financial, and I agree with Honorable Kapondi, that there are some things you only need to make a decision and act. Even within our service, National Police Service are trying their best.
Okay.
But I think you have the power to act.
Okay, you have made your point. I think it's still not much of a question. I don't know. Umi, please, I will urge you, because you all know, everybody wants to speak here. We have not even gone to verse 2. Go to the point, to the question. If it is a comment, we can raise it maybe for another time. So Umi, then Karoli, then we will respond, Bwana Waziri.
Thank you, Chair. Thank you, Chair. My question would be with regards to the report on hotspot in high-risk areas. Dadaab, Hulugho, Fafi has been highlighted. And I think maybe, Waziri, you need to realize that this is also a transport issue, because once you are able to tarmac the roads in these areas, IEDs cannot be planted. So roads in these areas is no longer a luxury.
It's also a security issue because it creates a ripple effect. In Hulugho, a teacher was shot inside his home. What happened after that, and until today, we don't have teachers in Hulugho. It's a security issue, but it's also the transport access, because security cannot access these roads without the risk of our officers being blown up. Then we are having families in the office, in the police lineup also losing their loved ones. So it's a ripple effect situation where one thing leads to another. The community suffers lack of education, lack of teachers. On the other hand, the police look at the community as a threat because there's a mistrust between the two. So I would want you to capture that in this report and see how we can be able to address it. And the second issue is that gangs are also in Garissa. The report did not capture that. Waziri, when you're in Garissa, you got that report directly from the community. I remember the youth had raised that mothers are unable to go to the market because of boda boda gangs. Thank you.
Thank you so much, Caroli.
Thank you very much, Honorable.
And straight to the question, the Senior Counsel.
Thank you precisely. Very, very well, sir. Honorable Minister, could you please explain to us why or whether you have asked for investigations about the group that on the 21st of February 2026 surrounded Kisumu Airport with crude weapons at the roundabout, an international airport, and a highway that connects two countries, and stayed there for several hours? I personally was able to get through in a construction truck, and I saw them with my own eyes. Why, whether you've conducted investigations, who are these people? What was their aim? What was the purpose? And what has been the outcome of those investigations? Secondly, on 8th April 2026, Senator Honorable Geoffrey Osotsi was attacked in Kisumu by about 17 goons. Three of
Bila shaka hao ni wabunge ambao wanaendelea kumhoji waziri wa usalama wa kitaifa Kipchumba Murkomen kuhusiana na maswali mbalimbali. Moja ya maswali ambayo amekuwa akiulizwa kwa sasa hivi ni hali iliyotokea ambapo yule seneta wa Vihiga Geoffrey Osotsi alivamiwa na genge la wahuni alipokuwa katika mgahawa mmoja kule katika kaunti ya Kisumu na kupata majeraha mabaya, na ni moja ya maswala ambapo waziri wa usalama wa kitaifa atatakiwa kujibu, manake baadhi ya wale ambao wametajwa kuhusika ni katibu wake katika wizara yake ya usalama wa ndani. Tutarudi kule baadaye kusikiza majibu yake Kipchumba Murkomen kutokana na masuala hayo, lakini turudi hapa katika mjadala. Njoki, kipi kinawatoa Wakenya nje leo hii? Wanataka kujitokeza kwa nini? Ushuru wa mafuta pekee ndio msingi ama kuna matatizo mengine? Na je, tunaporudi katika maandamano haya tukilinganisha na maneno ambayo yametolewa na msemaji wa serikali Isaac Mwaura ni kwamba tunaongeza shida katika zile shida ambazo ziko humu nchini Kenya, hususan katika kupata ajira kwa vijana.
Kwa kweli maandamano yakifanyika leo, Wakenya ambao watafika pale kwenye streets, kila mmoja atakuwa amefika hapo kwa streets kwa sababu ya tatizo moja ama lingine linalohusiana na the high cost of living. Hii ya mafuta tu ni kitu ambacho kiko kwa sahi, ni ngumzo yenye imetokea, but all through Wakenya wamekuwa wakiraise issues, wakisema hali ya maisha imekuwa, gharama imeenda juu, security imeenda chini, wanasiasa ni kufanya wanafanya siasa, ilhali maisha ya mwanakenya ni kuzorota, inazorota. Kwa hivyo ingawa ni ngumzo ya mafuta ambayo inawakasirisha Wakenya wakati huu, wako na reasons mingi sana za kuwa pale kwa streets leo, na ni haki yao. Na hata wanaposema kwa kweli hakuna Mkenya hukaa chini hivi anasema nataka kuenda maandamano. Hakuna Mkenya anakaa chini anafurahia ati Kenya For the last 5 years tumekuwa kwa hali ya taharuki. Hujui ni lini utakuwa na usalama, ni lini vitu zitakuwa stable. Hakuna Mkenya anafurahia kwenda kwa maandamano. Ni hali ya maisha na gharama ya juu inawafanya Wakenya kuwa na huo msukumo wa kila saa kutaka kutoka kwenda kuandamana. Yes.
Haya mafuta umesema ni chanzo tu, lakini bei ya mafuta unadhani hata tukatoka itapungua?
Ni chanzo. Unajua, ukiguza mafuta umeguza kila kitu, kwa sababu umeguza transport, umeguza kodi, umeguza biashara za kila siku za Mkenya wa kawaida wa pale nje, unajua. Kwa hivyo ikiwa uko na uongozi wa mabavu, uongozi ambao haujali wakati Wakenya wanasema lazima mtusikize, sasa tufanye vipi? Katiba imetupatia hiyo haki na tuko na uongozi ambao kabisa kabisa umeamua the only way ita solve hizi issue is through violence, sio kukaa chini na Wakenya. Pale ndio tufike protest za finance bill. Sio kitu ilianza ati na siku moja. Wakenya walikuwa wanateta kila siku, wanasema mambo hayako sawa, lazima mtuhusishe, lazima mtusikilize, lakini serikali ikatumia mabavu na tuliona matokeo. Saa hii bado ndio the same route wanatumia, hawasikizi Wakenya, kila siku wako juu ya magari, hawafanyi kazi, serikali ni kama imesimama, hatuna katiba kabisa, and Kenyans are suffering. Kwa hivyo mafuta is right at the middle of it, lakini hali ya maisha ya Mkenya hata watoe polisi wangapi, Wakenya watatokea.
Beti, vijana mko mafutani
Naam. Vijana tuko kwa shida, tuko mafutani. Hata ile ya Tullow ile iko kule inadriliwa na Tullow kule Turkana, hatuelewi inaenda wapi, kwa sababu mbona mafuta leo hii miaka 10, zaidi ya miaka 10 baada ya Kibaki kuondokea, marehemu Rais Kibaki kuondokea uongozi, miaka 13 hatuna mafuta, hatuna ile reliability, hatuna ile yani hatuwezi sisi kama Kenya kuji sustain kwa kutumia ile mafuta ambayo iko Kenya.
miaka 13.
Kwa nini? Ni kwa sababu ya nini? The agreements ambazo zinatengenezwa katikati hizo nchi za nje na nchi ya Kenya. Kwa hivyo vijana haswa sisi ambao tuko chini ya miaka 35, miaka 30, Gen Z wa kwanza, tunaona shida kubwa sana kwa sababu miaka yetu ni miaka ya kuwa productive. Na mafuta ambayo yako Kenya tunajua vizuri sana vile Njoki amesema hapa wakili kwamba yana drive the rest of the economy. Mafuta yakienda juu, diesel ikienda juu, visiagi, bei ya kusiagisha inaenda juu. Distance ambayo kawaida mimi nikienda kwetu Ushago ulipa 150, 150. Unapata juzi nililipa 600. Kwa nini? Kwa sababu mafuta yako juu. Na tena kuna kitu inaitwa inflation kwa hii nchi. Na inflation kuna vile hata ukipata 10,000 leo, hiyo 10,000 inaisha by jioni. Kwa sababu ya nini? Haikai kwa mfuko. Purchasing power hakuna, hakuna makazi, productivity yetu hakuna, haionekani.
Wanasema thamani ya 1,000 imekuwa 500.
Naam, hiyo haswa haswa hivyo ndo namaanisha. Kwa hivyo high cost of living, kuna youth bulge, kuna population kubwa sana ambayo inasemekana tuko 76% ama asilimia 76 ya Wakenya, lakini hawa youth ambao ni 76 wa Kenya, asilimia 76 wa Kenya hawana makazi ya kufanya, na hiyo makazi kidogo ambayo tunafanya ndio serikali inakuja na kufanya nini? Kutumia mkono wake mrefu kujaribu kuingia kwa mifuko zetu kutoa. Sasa tunashangaa aje? Hii ni miaka yetu ya kutafuta foundation. Hii ni miaka yetu tufuate wale millennials wako mbele yetu ndio tufanye nini? Tuweze kuwa na stable. Unajua wazazi wetu walitupeleka shule ndio tuweze kufanya nini?
Kuishi maisha bora.
Kuishi maisha mzuri. Kuna wale ambao pia wana fikra kwamba pia sisi tutawasaidia kidogo kwa sababu ya nini? Ile hali ambayo wametulea nayo. Lakini sasa tuko Kenya, tumesoma, tumefanya haya mengine yote, lakini cost of living kidogo unapata kwa hiyo gig economy. Hiyo mtu yoyote ambaye ako kwa gig economy naitanga kibarua kwa sababu hayuko employed, haujaandikwa na serikali ya Kenya. Walioandikwa ni ambao wako katika uongozini, na hapo ndio pesa inazunguka hivi. Kwa hivyo kama tuseme kwa mfano mheshimiwa mzima ako cushioned, yeye bei yake ya mafuta itakuwa chini na wengine, yeye anapatiwa allowance ya transport na mambo mengine. Struggle yake na struggle yangu si the same. Ndio maana unaona Julius Kamau pale na kina Collins wameenda, kwa sababu Julius Kamau kila wakati weather, Ila iwapo kuna maandamano ama hakuna, anasimama na stage solo protest. Kwa sababu ya nini? Hili jambo la economy, na nadhani sisi wenyewe kama mayouth tutaanza kuingia kidogo katika the economics of the country, tuanze kujielimisha kidogo na tuanze kumobilize. Kwa sababu ya nini? Tujimobilize kwa si jambo tu, kwa mfano ati diaper ambazo Rais Ruto alikuwa amesema hapo hivyo 2021 2022 kwa siasa atapatia kina mama diaper.
Kina mama wanaojifungua ndio kwa miezi 3.
Unajua, hatufai kuja kwa street ati kwa sababu diaper imeongezwa bei, ati kwa sababu data imeongezwa bei. Tunafaa kuangalia holistically, tunaaffectiwa kivipi na ni masuala yapi ambayo last time hayakutekelezwa, ambayo this time round tunaweza enda tufanya nini, tuingie State House na tuulize Bwana Ruto, hatutaki hizo pesa kidogo unapatia watu kila wakati ukiwaleta huku. Sisi tunauliza aje hii diaper kwa mama ambaye amejifungua hospitali leo, hii damu ambayo watu wanafanya transfusion ambayo wamama, unaelewa mambo ni mengi inaendelea hii Kenya, na sisi wachanga ambao tuko productive age in this country ndio tunaumia zaidi, ndio maana tuko huko, lakini pia tuna contradictiwa na nini, wanasiasa.
Bila shaka. Safi Beti. Bila shaka Beti, nitarudi kuchukua kauli yako.
Naam.
Nimsikize Murkomen ambaye anajibu baadhi ya maswali ambayo yameleta gumzo sana humu nchini. Hebu tumsikilize.
Some characters who are drunk behind there are shouting, two time this one, two time the other one, one time this one, one time the other one. It's just unbelievable. So it will, I must emphasize, Chairman, it is not a policing issue. It should not be a gun issue. It should not be an enforcement issue. It's a question of good manners. Yeah, it's an issue of leadership, that the entire leadership must rise in one accord to accept that we need to bring order to our country. And that's why we are raising this issue here. Some leaders, and I agree with Honorable Kaunya, some leaders, their only claim to leadership is actually eliminating his opponents. You know, making it impossible for any opponent to come in. And they are proudly going around saying this is the deterrent measures are put in place. Nobody can address a meeting in my constituency if he's going to mention my name. So the only way they are in office because there is no other one. Because he has beaten all the other people, he has harassed them, he sent goons. Those leaders, if today we were successful, and we are attempting, we are working hard to do so, to arrest all his people and take away the gangs, they will never get a single vote. The only reason why the voter puts their name there is because they either terrorize them or they have eliminated their opponents. This culture must come to an end. Lastly, judiciary. This is, I don't know. I mean, in the first lesson of constitutional law, you'll be told in first year that there are things that judges must take judicial notice. You don't need to plead it before a court of law for them to appreciate that the country is suffering because of these acts of goons and gangs. But yet, judges are still releasing these people to the public. They don't care about the bail terms. As long as a number of opposition leaders have appeared before court, it is enough proof to say that rights have been violated and release these people to go. When you're saying we have done nothing, when after the protest of 2025, over 1,000 people were arrested by the National Police, by the IG, including those who burned police station in Kikuyu, in Ol Kalou, in all these other places. What happened? What happened? The courts released them. Of course, you know, leaders made noise, hey, watu yangu, watu yangu. The courts released them. They went back to their society. They were back the other day. They were in Kikuyu and other places. And this circle will continue if we do not get the support of the judiciary. So no matter, notwithstanding what the DCI and IG here will do, without the conscious support of the judiciary, this country, and you know, we know they ban courts, so there is nobody who is infallible. Now, and on the question of criminal justice system, yes, I've seen that interference from Senior Command. It is true. During Jukwaa la Usalama, most of the police officers were saying that you carry out serious enforcement, a phone call comes from Nairobi, you are transferred. Okay? You are either transferred or you are warned or you are asked to release people. So the IG Is also under pressure from all of us, including yourselves, including all of us, executive, yourself, judiciary, big people, business people, billionaires and so forth. Always saying, hiyo ni mtu yangu, wachilia ule, fanya hii, fanya hiyo. We need to allow the National Police Service to do its work independently. And we agreed that with the IG that whatever, and the IG has said it publicly that he will not interfere with the work that is done by his officers on the ground, except if the complaint is that the officers are corrupt and there is need to remedy the situation because of security concerns. So political interference and other kind of interference also is common, and I cannot deny that sometimes even senior police officers and senior executive members and senior parliamentary leaders occasion this, and it's something that we must deal with continuously. Somebody has asked why attacks are happening and operation. Yes, in Isiolo. I don't, because you are a local there and I also come from the same region, I don't need to emphasize to you that the problem we are dealing with is not, this is a systemic issue, historical, and embedded in the society for a very long time. In the past, they have seen cases of operations where police come, they fight police, they run away, they fear, or they do this. In some cases where we've been successful, like the areas that I've explained to you, it was also like that. In 2025, by mid-2025, which was last year, in Elgeyo Marakwet, including Marakwet East, where I come from, the police were still attacking people, including they killed a priest when the operation was going on. But the police sustained that operation. Eventually they surrendered, and that's why we collected over 500 guns. So what we should be asking ourselves about the Isiolo and Meru and also Samburu side is, and I think you are right on this one, and Honorable Sarah Korere was right, sustained operations. Because if you cut a snake's tail and leave it to wander around, it will attack more people. So I agree with you that the operation should just be sustained until the end. It's also very sad. You saw the pictures of the ones that were got and killed and whatever. And you saw they are very young people, 17, 18, 19. You pity the ignorance that is in there. They feel powerful when they have that gun. Combined with young age, ignorance, and education, poverty, bad mentality, those people become emboldened to do things. And then hero worship and being encouraged and being told that you are fighting for your future. So, but if we sustain the operation the way we've done, I have no doubt that we will succeed. Why are we?
Bila shaka huyo ni waziri wa usalama wa ndani Kipchumba Murkomen akielezea masuala mbalimbali kuhusiana na usalama, mikakati iliyowekwa, pia akielekezea baadhi ya lawama kwa maafisa wa idara ya mahakama kwa sababu ya yale ambayo yamekuwa yakitokea kule. Wanapelekwa wahuni ama wanapelekwa wahalifu, lakini wanaachiliwa katika hali ambazo hazieleweki na hazifahamiki, ama wanapewa ile bondi ambayo inakuwa ni rahisi kwao kutoka na wanarudi kuendelea kuzua vurugu na ghasia huku nje. Vile vile amewalaumu baadhi ya wanasiasa kwa kuweza kuhakikisha kwamba wanawanyanyasa wenzao wale ambao ni washindani wao, na vile vile kuwanyanyasa wapiga kura wakati wa karibu na uchaguzi, akisema kwamba ipo haja ya kuweza kuweka mikakati kukabili hali hiyo ili kuhakikisha kwamba kuna usawa katika kila ambaye anatafuta kiti chochote bila kunyanyaswa au kudhulumiwa wakati anatafuta kiti hicho. Tupate tama lingine la maji, tukirudi tunakuja kutamatisha mazungumzo haya.
Raise your arms with confidence with Nivea Derma Control. We take care of the skin on our face, our hands, and our body. Your underarms deserve that same attention because when they feel smooth and look even toned, it changes how you move, how you show up, How you feel. The vitamin C enriched variant helps improve the appearance of uneven tone and dark marks, supporting radiant, more even toned underarms. Combined with pure hyaluron, it helps maintain hydration and smoothness, leaving your skin soft, supple, and healthy looking. Whether you're caring for sensitivity or improving skin tone, Nivea Derma Control deodorants are designed for your skin. So you can lift your arms, move freely, and feel confident in every moment.
Our bodies get serums and washes, but underarms only get deodorant. That's why our new breakthrough formula has pure hyaluron and vitamin C to deeply care for your underarms for soft and even skin tone in 2 weeks. With 72-hour sweat and odor protection, try the new Nivea Derma Control range because your underarms deserve more. Nivea is for skin.
Liko lango, lango la mbinguni li wazi, Yesu ndiye lango hili na sasa li wazi. Liko lango, lango la mbinguni li wazi, Yesu ndiye lango hili na sasa li wazi. Ili lango la raha ni lango la rehema, wote wapita wana furaha tena. Lango la raha.
Dial *811*916# to get this as your Skiza tune. KTN ndio home.
Bila shaka karibu katika sehemu ya mwisho tumalize mjadala huu, nisikize kauli zake naye Steve Nderi, na dakika zimebaki 19 hivi, kwa hivyo tuyapunguze majibu yetu angalau tuweze kuulizana maswali mengine zaidi. Steve, wito ulikuwa unatufafanulia kwamba kuna ushuru asilimia 16 hivi na hivi, sasa ndio huo wakati.
Naam. Naam.
Hizi nguzo mmeziweka za kuingia barabarani, unadhani zinaweza kujenga maandamano kama yale tuliyoyaona mwaka 2024? Je, swala la mafuta ni nguzo nzuri ama ni nguzo thabiti ama ni kigezo tu?
Niseme ni nguzo thabiti ya kujitokeza. Ukiangalia kwamba wakati Rais Uhuru alikuwa rais na wakati kulikuwa na ile vita ya Ukraine na Russia, mafuta haikupita shilingi 178 na wakati iliwekwa subsidy ikakuja 150, na wakati huo barrel moja haikuwa inapitisha dola barrel moja ilikuwa inafikisha dola 130 hapo. Saa hii barrel moja iko katika dola 90, lakini bei imefika karibu 200. Kwa hivyo ukiangalia ya kwamba zile taxes ambazo tulipiga wakati wa 2024 zimeongezwa, na kwa hivyo bado tuko tumefinyiliwa sana na hizi kodi ambazo zimefanya mafuta ikafika shilingi 200, coupled together na other inconsistencies katika G2G deal. Kwa hivyo niseme ya kwamba ni nguzo thabiti, lakini nadhani ya kwamba Wakenya hutegemea conversation ambayo iko katika swala lolote. Wakati wa finance bill, conversation ilikuwa ya kwamba wananchi wote watafinyiliwa na finance bill, lakini wakati huu wa mafuta nadhani ni kama kuna section ya Wakenya ambayo imehisi ya kwamba hii mafuta inaathiri tu wenye magari ama inaathiri tu wachache. Alafu ile conversation ambayo imeletwa ya kwamba hii ni maandamano ya Gachagua ama hii ni maandamano ya opposition, lakini sio maandamano ya wananchi. Na tumeona ile gumzo imekuwa katika social circles. Kwa hivyo niseme ya kwamba hii ni nguzo thabiti, lakini ni kama Wakenya hawajaikubali zaidi kwa sababu ya kuiona kama ni nguzo ambayo inaletwa na wanasiasa. Lakini niseme ya kwamba tunapoendelea hivi, kuna wakati ambao utafika pale Juni, ndio wakati vijana wataanza kukumbuka ya kwamba Wamefinyiliwa na hali ya maisha, cost of living is high. Ndio wakati tutakumbushana ya kwamba yale masuala tulipigania hayakupata suluhisho. Kwa hivyo ni vyema niseme ya kwamba ni nguzo dhabiti, lakini ile mfumo ama ile drive ya kuambia wananchi ya kwamba ni sawa, haya yote tumepigana 2024 tukauliwa, hayakubadilika. Tumepigana 2025 tukauliwa, hayakubadilika. Sasa basi tukabadilishe tarehe 8 mwezi wa 8 2027 ili tuweze kupata mabadiliko once and for all.
Bila shaka Njoki, tumemsikia Murkomen akizungumza kuhusiana na mikakati ambayo inawekwa. Lawama nyingine imeregeshwa katika idara ya mahakama, judiciary. Je, unadhani pia judiciary ina mahali ambapo inawafeli vijana hawa kutokeza nje pia kuleta maandamano haya?
Kwa kweli niseme kwanza kama mwanasheria, kila wakati nikimsikiza Murkomen akiongea nataka kuweka kichwa chini kwa sababu huwa sielewi aliingia shule gani ya law school. Lakini pia nimemsikiza na nikamsikiza sana, na ukimsikiza especially akiongea kuhusu maneno ya vitendo vya uhuni na wahuni, the goons ambao wanaongea about. Serikali ina mkono mrefu. Kila siku wanatukumbusha serikali ina mkono mrefu. Wakati huu nikituma tu ujumbe mdogo mahali ambayo itakwaruza serikali kidogo, wakinitaka watanipata.
Ndio.
Hivyo ndio Albert Ojwang alikufa. Itakuwa vipi hawa political goons mpaka wa sasa serikali imekuwa haiwezi kuwapata, haiwezi kuwashika. Unajua, imekuwa quagmire kwao sasa.
Ndio.
Anapoongea kuhusu mahakama na kuhusu bail and bond, watu wanapelekwa mahakama na wanawachiliwa. Hii inakuonyesha kuwa mahakama ndilo idara peke yake serikali hii imeshindwa kucapture, kwa sababu mahakama bado inasimama na sheria na watu wake. Wakati wa protest ambazo zilikuwa zina happen 2024 2025, wanaharakati, watu ambao walienda mapambano, maandamano, walienda walishikwa na wakapelekwa kotini na hii kitu wanaita POTA, Prevention of Terrorism Act, kwa sababu nyingi ya zile walikuwa wanatusingizia kama makosa kama wanaharakati hazikuwa zinashika ikifika pale mahakamani.
Makosa yale.
Kwa hivyo they were looking for serious crimes that they can put on people, ndio watu wasipewe bail, wasipewe bond, wakuwe na hiyo opportunity ya kusema tunataka tuongezewe masiku nyingi za kuwa na hawa watu ndani tukifanya uchunguzi.
Mashtaka.
It is failing. Na ukimwona akiexpress hiyo frustration ya mahakama kukosa kuplay ball, it is because judiciary imebaki kuwa the one independent institution.
Bodi.
Sisi kama Wakenya bado tunaangalia. Lakini nikimalizia pia hapo tukiongea kuhusu msukumo wa mafuta na the G2G deal. Tumesikiza president kila siku akitokea hapa kutuambia vitu mzuri about the G2G deal. Ile makosa ambayo sisi tumefanya kama Wakenya ni kuweka wanabiashara kama viongozi wetu, kwa sababu wakati wowote wanapoingia kwenye hizi boardrooms ama kwenye hizi deals, wanaingia wakiwa na hiyo mind ya kufanya biashara zao na kujiendeleza. So G2G deal, yani ni kusema ni mikakati, agreements kutoka serikali moja na serikali nyingine. Lakini when you get into the details ndio utaanza kuona ndio ni serikali zinaongea, lakini supply distribution ikuja kufanywa ni private companies ambazo zina run. Kwa hivyo all this na leo watasema mafuta imepanda, wakuwe na sarakasi za kuenda kwenye bunge kusema tume reduce VAT. This is politicizing issues zetu kama Wakenya, which is very wrong.
Betty, naam, yamezungumzwa yote, lakini tumemsikiza Murkomen, pia tulikuwa tunazungumzia msingi wa maandamano haya, tumeyaona yamefanyika, lakini tumeona pia hawajajitokeza kwa wingi. Tuachane na hayo, tuzungumzie aliyozungumzia Murkomen, maanake pia niyo baadhi ya masuala kama haya. Ulitaja kwamba tayari kuna wahuni wametundikwa tundikwa katika baadhi ya maeneo, iwapo vijana watajitokeza basi waweze kuwavamia. Serikali imeshindwa kuwadhibiti wahuni humu nchini Kenya.
Na serikali ya Kenya haina tofauti na wale wahuni. Ningesema kwamba wakati Ruto alichukua uongozi, na kwamba niongeze tena niseme Ruto must go. Wakati alichukua uongozi alisema mambo ni mangapi? Matatu. Uhame Kenya ama hayo mengine mawili huenda mtanikumbusha. Inakwambia aje? Wakati tulikuwa wadogo kule 1997 wapi wapi, pia hii culture ya goonism na vagrancy ilikuwa, hadi kulikuwa na vagrancy law or something ambayo ilikuja ikaondolewa 2010 kwamba ukipata vijana wawili watatu wanafaa kushikwa na kuwa terrorized. Sasa turudi hapa. Ruto mwenyewe alikuwa anaongoza vijana ile miaka ya YK92. Lakini huyu Ruto si kusema kwamba haelewi kwamba vijana wako na power. Kwa hivyo ndio yeye mwenyewe aweze kulegitimize uongozi wake, lazima angeleta nini? Angeleta vurugu na alete hawa goons na wa legitimize. Kwa sababu nini? Uliona juzi aitwa nani? Calvin Okoth. Aitwa Calvin Okoth ama aitwa nani? Huyu Gaucho. Gaucho amepointiwa aingie wapi? Kwa board ya Mama Lucy Kibaki.
Board member.
Ni kana kwamba hakuna madaktari ambao wanaweza enda kwa hizo board, ama huyu Calvin ni mzuri sana akatolewa kwa street, akuja akafanywa nini? Akawekwa pale. Calvin ile miaka mingi tunamjua ameishi kuwa pale Jeevanjee. Ni mara ngapi Jeevanjee kwenyewe watu waliishi kupigana vita hapo? Kuna kiongozi wa UN ambaye alikufia hapo Jeevanjee kwa sababu ya nini? Ya goonism. Ukiangalia serikali ambayo ilikuwa hapo mbele hapo awali haikuwa inatambua goons. Lakini hii serikali hii imelegitimize goons na ikawafanya goons kwamba hao ndio watakuwa wanaondoa nani? Sisi mavijana ambao tunaingia pale kwa street. Nataka uangalie mnamo 2024 Reject Finance Bill 1 na Reject Finance Bill 2 na makumbusho ya Albert Ojwang. Tulianza sisi kama vijana maandamano yetu kwa njia ya non-violence. Amani ni kitu moja, lakini pia kuna non-violence. Non-violence si kusema kwamba ati kwa sababu hatupigani namba zetu hazitatupigania. Ile namba yenye waliona kwa street ilianza ikiwa kidogo, ikaenda imeongezeka hadi pale June 25th. Nilikuwa kwa street June 18th, June 19th hadi June 25th. Kwa nini hiyo namba ilienda ikiwa kubwa? Kwa sababu ya nini? Kwa sababu vijana walikuwa na trust katikati yao wenyewe. Saa hizi vijana hawana trust. Kwa sababu ya nini? Huenda ule goon mwenye utapatana naye hapo hivyo ukiingia kwa maandamano ni nani? Ni ndugu yako pale mtaani Kayole. Kwetu ni Kayole, pale kwa mamangu ni Kayole. Utapata huenda ule goon ametoka Githurai kule kwingine. Kwa sababu ya nini? Serikali imeona kwamba kuna wale vijana ambao huenda waliondokea crime kitambo, na hii serikali imeshindwa kuwa contain, imeona wote hawawezi ingia kwa Green Army ama kwa zile kazi zingine ambazo Governor Sakaja na pia watu huku, ikaamua aje, nyinyi ambao hamna makaratasi, kujeni mfanya nini? Kujeni muondoe mandugu zenyu wadogo na wale, kwa sababu nikiangalia vizuri hii culture ya goonism inakaa ni kama iko na rika fulani ya watu fulani, kwa sababu ukiangalia Gaucho ni Gen Z kweli? Gaucho si Gen Z. Kwa hivyo anakuja kukabiliana na nani? Watu ambao hawafai kuwa wakipiga, ni watoto, si watoto, ni siblings ambao wanaelewa kwamba Gaucho si kiongozi. Mafikra zake na fikra zetu ni tofauti. We have intergenerational differences. Lakini wazazi wetu wanakubaliana nasi kwamba hali si hali. Liquidity hakuna Kenya. Purchasing power hakuna. Serikali imejaribu kumainstream hii mambo ya nini? Ya private public partnership things. Lakini tukiangalia left, right and center nini inapotea?
Niongee kama Rais William Ruto alivyoongea.
Pesa from the public coffers. Na la mwisho kidogo kabla uongee. Na jambo la serikali kutumia public coffers, pesa zetu kufanya siasa na pesa zetu. Hizi pesa zinafaa kuwa zikienda kwa Ministry of Transport, si kwa Transport Sports, zinachukuliwa zinapewa kama nini? Gifts kwa Harambee Stars. Si jambo mbaya kutunuku mtu kwa kile jambo zuri amefanya, kucheza kwao, mchezo kwao hutuzwa, si ndio? Lakini mbona utumie budget mzima ya sports? Mbona pale mbona utumie budget nyingine? Unaelewa kitu inafaa kuwa mahali inafaa kuwa inatolewa inapelekwa State House, inakuwa nini? Sijui kama tunaelewana. Hiyo ndio tatizo kubwa kwamba Ruto hana goodwill ya kuongoza Kenya. Kwa hivyo hakuna tofauti ya uongozi wake na kina Murkomen na hao wahuni na hao majambazi ambao wanaenda kudunga watu visu.
Lakini amesema hivi Betty amesema kwamba hata muandamane bei ya mafuta haiwezi kushuka.
Lakini Serikali ilikuwa hapo hivyo mbeleni ilikuwa imecushion watu. Iliweka kitu inaitwa price control. Ilikuwa ni price control ama ni subsidies. Pia Ruto hujigamba sana yeye ni mwanafunzi wa Moi. Lakini tukiwa wachanga pale nilikuwa najua kwamba Kenya ilikuwa kama Uganda, chakula haingekosa. Kwa sababu Moi alikuwa ameweka vitu kama price controls, subsidies na hizo vitu za kuzingira mwananchi wa Kenya wa kawaida. Lakini education ilikuwa paralyzed wakati wa Moi. The same way, kitu cha kwanza ambacho Ruto aliattack vile aliingia kwa uongozi ilikuwa ni education. The same way vile Ruto alikuwa minister of back then, not education, kuna wakati alikuwa minister of agriculture.
Education. Agriculture.
Jamaa alijenga akajenga akajenga, kisha akakuja akafanya nini? Mahindi ikapotea. So who is this Ruto? Unless things are working for him, yeye hatafanya nini? Hatafanyia watu kazi. Unless ni yeye ndio anachukua anaweka pale kama akiba, basi vitu hazi make sense. Kwa sababu mbona ujenge kisha ubomoe?
Asante sana. Nichukue kauli yako ya mwisho. Kidogo.
Niseme kwa hiyo swala la goonism. Mimi nimejitolea kufanya kazi ya kuidentify hypocrisy katika viongozi wetu. Wakati sisi vijana tulijitokeza 2024 2025, goons walikuwa wanaletwa na serikali kukuja na kujiunga na waandamanaji ili waende wafanye uhuni, kuiba supermarkets na kufanya mambo mengine na kupiga pia vijana wengine so that they could show that ni vijana ambao wamejitokeza walikuwa wanafanya ukora huo. Wakati huo hatukuona wabunge wakiita, wakisummon IG, wakisummon waziri kumuuliza kwa nini mnakubalisha haya masuala ya gangs. Imefika wakati mbunge mwenzao amepatana na wale goons, ndio sasa wamemuita, ni kana kwamba imekuwa ni kitu ya emergency. Kwa hivyo katika hii nchi ni vizuri wananchi waelewe ya kwamba viongozi mliochagua haswa katika bunge na hata rais wana mandate ya kutulinda sisi, lakini tumeona ya kwamba wakati mfumo wetu wa kuchagua viongozi umekuwa inspired by siasa za kikabila, siasa za kingpins, ndio maana ya kwamba wale wabunge wakienda pale, wao wanafuata chama zao, wakiambiwa hii tunaenda kuvote yes, wana vote yes. Kwa hivyo the second issue that I really want to highlight as a leader na sisi kama Gen Zote Alliance, kwa sababu sisi tuna matumaini ya kutengeneza serikali yetu. Swala la goonism lazima tuangalie chanzo lake, na chanzo lake ni ukosefu wa ajira. Vijana wetu kule mashinani hawana ajira, na mimi ningetaka kuwaangalia hata hao ambao wanatumika kama goons, na mimi ninawaangalia kama vijana wenzetu ambao nawahurumia sana, kwa sababu wanatumika hivyo kwa sababu hawana ajira. Yule gavana ama yule mbunge ama kiongozi anawatumia, kazi yake inafaa kuwa kumtengenezea ajira. Na niseme ya kwamba the way forward for Kenya, na kwa sababu gani tuko na hii shida ya dola, kwa sababu tulienda ile mfumo wa G2G ili kuweza kushukisha dola iweze kuwa strong. G2G ilikuwa mfumo ya kuhakikisha ya kwamba tunapewa siku 180 ya deni ya kulipa yale mafuta, kwa sababu mbeleni ilikuwa inalipwa na siku 30. Ukilipa na siku 30 ninamaanisha ya kwamba kuna pressure kubwa sana kwa dola yetu, reserves zetu, foreign reserves zetu. Kwa hivyo ukizipatia 180 days, then unapatia ile shilingi yetu time to breathe. So what is happening? Chanzo cha shida yetu Kenya ni ukosefu wa ajira. Na ajira hutengenezwa vipi? Ajira itatengenezwa kwa industrialization. And what happens with industrialization ni ya kwamba kuna kitu inaitwa balance of trade. Balance of trade ni itahakikisha ya kwamba tuna export zaidi ya tunavyo import, na kwa vile tutapata foreign reserves na ekonomi yetu itakuwa sawa na tutatengeneza ajira. Kwa hivyo ni vyema tuangalie ya kwamba wakati tuna increase taxes na kufukuza investors wasije watengeneze industrialization, vijana wetu wapate kazi, nchi yetu itaendelea kuzorota. Kwa hivyo Kenyan problem na goonism problem is an economic problem, na hiyo ndio suluhisho tunayohitaji.
Asante Njoki.
Kwa kweli tunaweza kaa hapa masaa mingi sana, siku nzima, na tuelekeze vidole kwa viongozi, kwa serikali, but kweli ni kwamba wakati huu, especially kwa sababu tunaenda wakati wa uchaguzi, lazima sisi kama Wakenya tujiangalie kwa kioo, because our biggest problem ni values zetu.
Siku nzima.
The leaders that tuko nao ni a reflection of who we are as a people. Na tunaweza sema oh, huyu lazima aende, huyu lazima aende. Hata hao ambao wanaingia hawatakuwa tofauti bila sisi kubadilisha maadili yetu na kukua in the same spirit na ile katiba tulipitisha tukisema yote yawezekana.
Asante. Ulisema Ruto must go, ndo kauli yako ya mwisho.
Ningependa kusema kwamba mimi si kama Ruto. Kisha niseme kwamba unaona ile unity iko na watu wa bodaboda. Hiyo unity ndio sisi kama youth tunafaa kuwa nayo. Tujue kwamba huyu ni mwanasiasa Bodaboda.
Ya kuchoma magari. Ya kuchoma magari ama?
Bodaboda wa Kenya wamejipanga vizuri sana, kwa sababu niliona wanavamia goons.
Wanachoma magari
Bodaboda walikataa kuitanishwa na goons.
na kuchoma magari.
Sijasema kwa maandamano, naongea kuhusu wakati wa okay. Okay, nimalizie.
Tumalizie hapo. Shukran sana Betty.
Alafu kidogo tu, kidogo tu.
Sina muda zaidi ya hapo.
Ningependa kuwapa heshima waliokufa.
Niwashukuru sana kwa kuja asubuhi hii. Sina muda, nishukuru sana kwa kuja Steve Nderi. Niwe radhi kwa sababu ya muda. Ni kiongozi wa Gen Zote, vile vile Betty Waithera na Njoki Gachanja. Namuona Ian Keitani tayari yuko studioni kukuletea taarifa za mwendo wa saa 7. Kwa heri, ubaki na wingi wa heri. Mimi ni Suleiman Yeri.